Chini. Sheti. Mido.
Ni wewe? Oh, I just unasema pana mtu ama uko na mtu?
Julius.
Oh, pako na mtu hapa, lakini wewe una mtu.
Eh?
Si ndio unamaanisha?
Kutoka Friday unanunua mizinga.
Hana mtu.
Sawa Judas.
Unasema pako na mtu ama uko na mtu? Pako na mtu.
Andi kwa mitapita
Eh?
tuko na Monica.
Nani? Mimi. Jahapi.
Hey!
Jahapi.
Karo nipe dance twende.
Hujaona?
Pick up.
Niko live saa hizi kutoka kwanza. Ai, watu wangu wanapungua juu ya
Mary, Emily twende twende. Haya tuko na Charity twende. Mise. Ngosha ngosha.
salimia watu.
Wacha mapinki.
Wewe nikugeuzia kamera.
Anguka, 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 anguka.
Hello, hello, good morning guys. Priscilla wa Imani niko hapa. Yes, penye niko ni Ruiru. Sasa safari nataka kuianza na nataka kusema hivi, tusikuwe na hiyo pressure ya kwenda mbio. Watu wa motorbike please, mmakinike kwa barabara, eh? Watu hata kama ni personal car uko nayo, please, ebu tuende kwa utaratibu. Hakuna pressure, hakuna mbio kubwa. Hatutaki kutoka kwa Mama Gift alafu tuanze kulia, eh? So guys, wenye tuna travel, Mungu atusaidie, atulinde, lakini hata tukiomba ni vizuri tukuwe na adabu, Si ati unaenda mbio, sijui unaenda wapi, hapana. Hebu tukuwe na utaratibu kwa barabara tafadhalini, please, nawaomba kwa heshima, eh? Hauna uhai mbili, ni moja peke yake. So guys, thank you so much. Tupatane Embu, na niseme watu wa Nakuru wakiwa wameongozwa na wa Morgan Wholesalers, please, nawatakia kila la heri barabarani, mkuje, Mungu awalinde. Na nataka kutangulia kwa sababu ni mimi niko na manguo hizi, manguo ndio Mama Ke Gift atavaa na mtoto, na pia hizo manguo ni vizuri mjue Mama Ke Gift anavalishwa na wa Morgan Wholesalers leo. Haya, kuna hii kampuni ambayo imehakikisha ya kwamba Priscilla nitafika Embu kwa masaa yenye inafaa. Petals Dermatology. Thank you so much Petals Dermatology. Petals Dermatology tuko na mtoto anaitwa Floriva Nutrition Clinic. Yes. So thank you so much guys. Asanteni sana. Tupatane Embu.
So good morning everybody, yeah? Oh my goodness. Ndio nimeoga and barabara zote leo tunaelekea Embu. Ndio nimeamka mimi. Saizi ni saa 1:16. Kama huendi Embu unaenda wapi? Remember, leo tunaenda kusurprise Mama Gift. We are going to support Gift. Kumbuka Gift amekuwa na cerebral palsy, amekuwa he is blind. Gift amekuwa na a lot of issues. So we are there to make sure that Gift amesmile. So ladies and gentlemen, individuals, business partners, kama ulikuwa na plan ingine, cancel! Cancel the plan. Cancel the plan. Cancel the plan. We are heading to Embu. Tunapatana saa 3 at Kenol. That is our stopover. Wenye wanatoka Nairobi, tunapatana Kenol. Au wengine wa huko nje, Nyeri na huko everywhere, you know where to meet. But barabara zote we are going to Embu to support Mama Gift. Come and make sure we do this for Mama Gift. Are we together? Mturaiguana? Are we together? Ile sadaka yenye ulikuwa unapelekea pastor, please pastor leo mtusamehe. Ile sadaka leo ulikuwa unapeleka kanisani, kumbuka kuna mtoto anapewa pumzi, hewa. Hebu venye nina breathe. Unaona venye na breathe hivyo? Huyo mtoto anapewa hewa na pump. Nini? Mishipa zimewekwa huku anapewa nini? Unaona venye unakula una meza. Huyo mtoto anapewa chakula na hizo nini? Whatever you call them, pumps.
So today we are going to do it. Let's meet at Embu. Are we together? Let's meet there. Kenyans for Kenyans, all over. Remember, we don't want politics, but if you want to come as a Kenyan, come. We don't care who you are, just come. As far as you're coming to support Kenyans, just come. Thank you. MC Chris Kirubi Jr. Na kama utakuja, nimekupea top shota. Top shota ya kwanza, top shota. Top shota. God bless you.
Confirm. Operation hadi wapi?
Mama Gift.
Atumesema nilimwacha kwa Karuma.
Sasa utuachi, my friend, tuko pamoja.
Sasa Umesema hakuna kugoja tarehe 26.
Hakuna kuachana, my friend.
Mnajua tunaenda wapi?
Embu County.
Ati wapi?
Embu County.
Mmemwekea nini?
Tumemwekea pochi.
Mmemwekea pochi na pesa.
Ala.
Kwa hivyo 26 lazima tuandamane hadi Embu.
Hadi Embu ndani ndani.
Wacha.
Ndani ya Embu.
We Mama Gift unasikia mwenye
We are on the way.
Tunasema nini?
Tuko njiani.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Hafsa.
Hafsa.
Yeah.
Lazima utatendi Embu.
Lazima.
Hakuna kufungua duka hiyo siku.
Embu.
Mimi na wewe hivi.
Yes,
na wewe unasemaje?
Tunaenda Embu ndani.
Na wewe?
Ndani.
Wewe unaitwaje?
Mimi naitwa Chinku.
Wewe utafika huko?
Embu. Lazima.
Sasa siwaambie Mama Gift asikuwe na wasiwasi.
Usikuwe na wasiwasi mama.
Tuko pamoja.
Mko pamoja na yeye?
Yes.
Kabisa.
Yes. Suhaila Karim in the house.
Wow. Mama Gift, mambo ni kama hayo. Wanasema ni waacha kwa Karuma, sasa wamenishika mateka. Lazima niwapeleke hadi wapi?
Embu.
Embu County. We love you, we value you. Tumuombee sana, mtoto atapona na maisha.
One love, one love, one love.
At one?
One love.
At one?
One love.
At one?
One love.
Wow. Jiji iko.
We, watu wenye mko hapa, mtaenda kwa Mama Gift on 26.
Lazima tuende.
Birthday girl, utaenda hiyo siku utakuwa na birthday. Utaenda kwa Mama Gift ama utaenda?
Akose tumchape.
Okay.
Nabeba na bike.
Kama unaenda na gari ama nduthi?
Mimi naenda na gari.
Gari gani?
Yangu.
Gari yako. Utalipa 500 kwenda na kurudi. Na wewe unaenda na gani?
Mimi naenda na gari.
Utalipa 500 kwenda na 500 kwenda 500 kurudi. Kwa hiyo 1000.
Nalipa yote.
Okay, na wewe?
Mimi naenda na bike.
So nikupe bike yangu uende nayo?
Bike naenda nayo.
Okay.
Lakini nikiona zimeshika tunafunga bike wapi?
Hapana, hapana, hapana. Utaongeza pesa.
Utalipia nduthi zao na wewe nao.
So kama tunaenda tunachukua watu hapa Makongeni, tunaenda nao tao, tukiwachukua tena wenye watalipa, si watu hivi hivi mpaka tunaenda mpaka Embu. Sasa tukirudi tunakurudisha mali tulikupata. Uko sawa nayo?
Iko sawa.
Thank you.
Hello Kenyans, so tumekubaliana on 26th October tunaenda kutembelea Mama Gift, lakini ningependa kusema hivi, lazima Kaluma Boy akuje na sisi. Kaluma Boy sahii amepewa nguvu ya zaidi ya maelfu ya Wakenya. He was supported, he was empowered. Now it is his time to empower another Kenyan. So we go with Kaluma na anakuja na contribution yake mzuri. Kwanza mimi najua kuna gift nyingi amepelekewa hazihitaji. Maybe Mama Gift anaweza hitaji hizo gifts more than him or his dad. So tunachukua Kaluma Boy tunaenda na yeye mpaka kwa Mama Gift na anapeana contribution yake, a very significant contribution, something more than half a million, kwa sababu yeye amepewa nguvu ya Wakenya wengi. Sasa yeye ndio anashikilia hiyo mapenzi ya Wakenya. Now he has to transfer that empowerment to another Kenyan who needs it. Alafu tukishamalizana na Mama Gift, nimesikia kuna jamaa ako next anaitwa Prince Benja or Benji, something like that. Tunaenda kwa Prince Benja na Mama Gift anaenda na sisi mpaka Kaluma Boy anaenda na sisi. Tunaenda tukiwabeba hivyo. Ama mnaonaje? Si ati unasaidiwa alafu unapotea. Hapana. Ukisaidiwa wewe pia saidia. Keep the narrative going. Hebu niambie hapo kwa comment section unaonaje hiyo maneno? Empowered Kenyans empowering one another.
Oya cheki Onyi, unafanya nini kwa nyumba? Si utoke bwana, tunaenda kwa Mama Gift. No, for real, like on a serious note. Leo sisi wote tunaenda kwa Mama Gift, na kama utakuwa jamani, kama kawaida, paybill ikitoka, cheza kama wewe, sawa? I'll be live streaming kama kawa kama dawa 4K. I got you. See ya.
Godha mgodhe. Alafu sasa mimi nataka tu kushukuru JCM Church. JCM Church akiwa na Pastor Ben. Pastor Ben, I know that you are going to Mama Gift Place ambayo ni Embu. Na Pastor Ben amejitolea magari ambayo tunaambia each and everybody wenye wanataka kufika Embu atakuwa na preach huko Bible, lazima watu pia watapata injili. Na huyo mbaba alijitolea na ni mtu mzuri na ni mtu roho safi. Tafadhali tujitokeze venye tulijitokeza tukawa kwa kanisa chake, tutoke hapo twende mpaka pale Embu kwa Mama Gift sisi wote, ambayo itakuwa ni this week Sunday. Watu wote wa JCM, watu wote wa Kenya, watu wote wa TikTok, watu wote wa Gen Z, tupatane pale Embu kwa Mama Gift ambayo kila mtu amekaribishwa. Tuingie sisi wote tushukuru pale, na tutakuwa tunahubiriwa injili na Bishop Ben mpaka jioni ile time tutakuwa tunarudi. Naomba kila mtu make sure tumetune in. Hello.
Ni Embu, safari yote ni Embu kwa Mama Gift. Na kama uendi please unitume. Kama uendi unitume nikuwakilishe kwa Mama Gift, kwa Mama Gift. Embu.
Yo, hi guys, Obidandela hapa hivi na last born wa Kenya. Na ndio mimi nimeanza safari ya kwenda kuona Mama Gift. Mbona at least niende mapema cause ndatoka mapema. Najua ndakuwa na commitment kuanzia siku ya Easter. So Embu tunakuja. Ukipotea niulize, nikupe directions. Na wageni mseme kama mnapenda pilipili ama mpendi pilipili, kama mtakula shawarma, biriani ya ngamia, mseme mnapenda chakula gani tuwapikie mapema. Anyway, wale ambao wanakuja kwa Mama Gift Embu, safe journey, safe journey, mtravel safe. Na let us spread love, si ndio? After Mama Gift tunakuwa na dem anaitwa Njeri Daniel. Njeri Daniel mmeona story yake and I want to visit her next. Yeye anaishi Kawangware. In the meantime, mtoto anapenda wrinkles, pampers, ice cream kwa umbali, ndo tunapelekea mtoto.
Nawakumbusha ya kwamba Sunday tunaenda kwa Mama Gift, msisahau. So wenye wako within Thika Road, kama uko na fare unaweza ongea na mimi tucheze kama sisi tuende hivyo. Lakini kama unataka kwenda peke yako ni sawa, but usisahau Sunday watu wanaenda kwa Mama Gift. Mapema ndio best.
Niliwaambia leo ni kwenda kwa kina Mama Gift. Mimi ndio nimeamka huku kwa shamba. Saizi ni 6:30. Ndio hii chakula yangu ya kuku. Naenda kupea kuku huko. Nikipea kuku nikuje niweze kujitayarisha niende Embu. Wewe umeamka? Ladies and gentlemen, amuka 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 kama hujaamuka. Leo tunaenda Embu. Leo barabara zote ni Embu. Today we are not concerned about your sleep. Ukilianye, everybody should wake up. Tunaenda Embu. Mwenye hajaamuka amusha jirani yako. Leo ni kuenda Embu, tutirenda wana. Today your sleep is not important. Today baby Gift ndio shughuli yetu. Leo lazima tuende. Anyway, na kituthi tugekire irio tukapatie kuku mashakura, tukapee mashakura kuku, tuweze kukutana Embu. Tukutane Keno, msiniache, sina gari ya kuenda, nataka lift.
Hello guys, sasa welcome to Embu. The 26th Mama Gift nafika. Embu ndio hii barabara inaenda kwa uwanja iko. Tunapeleka hadi kwa uwanja leo, sawa? Kina Swings wa kina Chris, you're all welcome. Umeona vizuri sana. Thank you very much. Hata vitu ya Mama Gift ndio nimebeba hapo. Ile imeanguka. Ama unasema namna gani?
Ai, kinara ndo huyo kufikisha wase wangu na huku manze. Tumefika vibaya sana. Tumefika kwa ajili ya hiyo Mama Gift manze. Tucheki field alafu tujue ni aje. Na tunasema location ni wapi?
Embu.
Embu County manze. Tumeshaingia mapema. Yeah, 30 minutes to town. 30 minutes to Kanairo.
Sawa. Okay guys, hii ndio uwanja ambapo Mama Gift anaenda kufanyiwa sherehe yake on the 26th this month. Unaweza ona vile inakaa. Najua siwezi tembea kote kote, kunakaa hivyo. Let me show you kwa motorbike. Sasa nifuate, wanifuate. Angalia uwanja vile kubwa. Hiyo ndio uwanja sasa. Chief, onyesha uwanja. Sasa kaza uko hii ndio uwanja.
Ni uwanja hii. Unaona hii? Hii yote hii.
Zetu zetu, uwanja ni kubwa mbaya. Mbaya, mwezi jaza maangoza.
Yote ni uwanja. Unaona hiyo yote
Hii mkijaza hivi mmelaaniwa.
yote.
Uwanja ni kubwa. Hatutaki wamisbehave.
Sasa kweli nyinyi.
Tukuje tuokolewe manze.
Jaza.
Zetu zetu hizo kwa sisi.
That is the field.
Sisi hao
Wewe ni kubwa. Na icheki. Moja ni big guys, welcome. The 26 on this Sunday. Tuko hapa kwa hii uwanja. Hata angalia kuna paka kwa kujikinga mvua. Mvua unajikinga hapa. Mvua unajikinga hapa. Ama namna gani chief?
zetu zetu, sisi hao tumedunda.
Zetu zetu.
Sisi hao mpaka Embu manze.
Tumedonjo. Na kadudu kangu kamefika on time.
Hatuna zogo na mtu, sisi hao mpaka Embu manze.
Ndio. Ushafika uwanja, iko fresh, kila kitu iko chonjo, everything is set.
Sasa tumewaletea vitu, hatutaki ma security, tuko tumejipanga. Security tutachambua sisi wenyewe.
Yo.
Safi.
Mambo ya hawa watoto Gen Z na waomba wachaneni nayo kabisa. Wachaneni na hawa watoto. Hawa watoto Mungu ameongea nao, wasaidiane wenyewe kwa wenyewe, msiwaingililie. Hii mambo ya kuingililia hawa watoto mnafanya makosa sana. Hii mambo ya kuandika message mbaya mbaya mnafanya vibaya sana. Hii mambo ya Kaluma Boy na Mama Gift inawauma nini na mnaingilia nini ndani? Hii mambo si ya watu wa makanisa, si ya watu wa serikali, si ya watu kama sisi. Hii mambo ni ya Gen Z wenyewe ndio waliamua. Na vyenye waliamua, wachaneni nao. Wachana na hao watoto wafanye kazi yao, wasaidie watu wao. Hawa watoto wanataka kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, wachaneni nao kabisa. Wao wakikuita enda, wasipokuita usiende. Kaa. Na ukiona uwezi enda, tuma pesa. Tuma pesa kwa simu huyo imfikie. Tumia Mama Gift pesa ukitaka. Wacheni mambo mingi. Mnataka kuleta siasa mingi na hawa watoto wamejitolea kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Ni nini mbaya? Roho gani hii mko nayo nyinyi? Mko na roho mbaya sana nyinyi. Wachaneni hizo. Wacha hawa watoto wasaidiane. Hawa watoto wameamua kujitokezea kusaidia watu. Kuna watu huko nje wanahangaika wewe. Hata kuna watu wako na makanza huko, watoto wadogo wako na makanza na wanahangaika. Wacha hawa watoto. Ni kuwaombea, sisi tuwaombee watoto wafanye vyenye wanataka kufanya pale, wafanye kwa hiyo njia wanafanya. Na nyinyi Gen Z mkuwe macho sasa. Unajua kuna watu wanafurahia hii kazi mnafanya, na kuna wengine nimeona hawafurahii. Mahali mnaenda mjichunge. Mjichunge hata kwa chakula, pana kula chakula ovyo ovyo. Muangalie sana. Kuna watu mashetani huku nje. Nimeona. Naona vyenye wanaandika kwa message hapa vibaya vibaya. Mungu awasamee nyinyi. Wacha hao watoto wafanye kazi ile wanataka kufanya. Wachaneni nao kabisa. Wachaneni nao watoto. Wacha hao watoto washikane wafanye hiyo kitu wanafanya. Wanafanya vizuri. Badala ya kupongeza, nyinyi mnaanza kunungunika. Wengine wanataka kujifanya washauri. Mlikuwa wapi kuwashauri? Mliwashauri kwanza? Hamkuwashauri, ni wenyewe walijishauri. Wachaneni na hao watoto. Huyu kijana Kaluma ameongea ongea kwa hii simu siku ngapi mpaka anajituma, wengine wanamtusi. Na watoto wamejitokezea. Mlikuwa wapi kushauri wakati huo? Wacheni upusi nyinyi. Waache ujinga na muache na mkome na muombe msamaha. Mko na tabia mbaya sana nyinyi. Kuna Wakenya wengine wana tabia mbaya sana. Badala ya kufurahi mnaongea nini sasa kwa comment section? Wewe waacha upusi.